Hizi njia nane zitakuvusha mwaka 2025 ukiwa umefanikiwa sana. Namba 1, unatakiwa fanya tathmini ya malengo uliyoyakamilisha kuyafanya miaka iliyopita. Nini umekimaliza, nini umekibakiza? Je, kwa kiasi gani bado unahitajika kufanya ili kukamilisha? Baada ya kufikiria, chukua peni na karatasi, andika chini yale ulokamilisha, kisha andika yale ambayo hujakamilisha. Alafu jiulize mwenyewe, je, ni kwa nini hukukamilisha? Je, ni sababu zipi zilikunyima kukamilisha? Mwisho andika, je, nifanye nini ili kukamilisha ndoto zangu? Sasa twende tukaone namba 2. Namba 2, baada ya kufanya tathmini, nina imani umeshajua tatizo lilikuwa ni nini mpaka kuchochea ndoto zako kutokutimia, na upo tayari kuyafanyia kazi madhaifu yako. Sasa hichi ndicho cha kufanya. Amka asubuhi na mapema na weka mipango yako sawa. Anza na kusoma dua au kufanya maombi, sababu bila kupata nguvu ya ndani ni ngumu kupata nguvu ya nje. Baada ya maombi, soma walau peji 10 za kitabu kinachochochea hamu ya kutaka kufanikiwa na kupata elimu zaidi ya kifedha na utambuzi, au sikiliza watu wanaowapa motisha watu kwa ajili ya kupambana zaidi na maisha ili kukamilisha malengo. Namba 3, kuwa mwaminifu kazini kwako, nyumbani na hata kuwa mwaminifu binafsi yako. Uaminifu ni mtaji, ni kweli kabisa, wahenga hawakukosea. Bila uaminifu huwezi kufanya kazi na watu wengine. Sasa watu tunategemeana. Je, usipokuwa mwaminifu utafanikiwa vipi? Sababu kila kitu unachokitaka hapa duniani kipo mikononi mwa watu. Kama ni gari, lipo mikononi mwa watu. Kama ni kiwanja au nyumba unayotaka kumiliki, ipo mikononi mwa watu. Kama ni mke, yupo mikononi mwa watu. Kama ni mume, yupo mikononi mwa watu. Kwa hiyo, kitu cha kujifunza hapa ni kuwa mwaminifu. Namba 4, jali afya yako. Hakuna mtu atakayebeba yale unayoyapitia kwenye mwili wako wala kwenye nafsi yako isipokuwa wewe. Fanya uchunguzi wa afya yako mara kwa mara, kula vyakula vyenye lishe bora, fanya mazoezi, napenda kujikinga na vitu hatarishi vinavyoweza kuharibu afya yako kama ngono zembe, uvutaji wa sigara na kunywa pombe kupitiliza. Namba 5, jenga mtandao wa mawasiliano. Kama wewe ni mfanyabiashara ya aina fulani, basi hakikisha watu waliofanikiwa katika hizo biashara unawafuatilia na kupata baadhi ya mawasiliano yao na kufanya nao kazi. Pia ni muhimu kujua waliowahi kufeli kwenye hiyo biashara unayoifanya. Chunguza sababu zilizowafelisha, kisha zibebe kama angalizo. Kumbuka, kufeli kwenye kitu ambacho mwenzako alishawahi kufeli mbele yako ni uzembe. Namba 6, tengeneza bajeti ya siku, wiki, mwezi na mwaka. Mfano, kama unaingiza milioni 1 kwa mwezi, maana yake unaingiza kwa siku 33,000. Sasa unatakiwa kujua kwa siku wewe matumizi yako ni kiasi gani. Kama ni 20,000, ina maana ndani ya mwezi utabaki na akiba ya 400,000. Ukihifadhi 400,000 ndani ya miezi 12 ni sawa na shilingi 4,800,000. Umeona kiasi ulichokiweka hapo? Unaweza ukarudi sasa kwenye daftari lako na kuangalia ni lengo gani napaswa kuanza nalo au kulimaliza kabisa kwa hiki kiasi cha pesa nitakachokipata. Kisha kila siku kuwa unaishi kwa kulitizama lile lengo. Hiyo itakusaidia kukupa umakini zaidi wa kuhifadhi akiba kwa ajili ya malengo ya baadaye. Namba 7, jifunze ujuzi mpya. Yaani sio mbaya wakati umetoka kazini ukajikuta kila siku mpaka unaenda kulala unakuwa umepoteza masaa 2 mpaka 3 kwa kutizama TV au kuperuzi mtandaoni. Unaweza kutumia masaa haya kujifunza ujuzi mpya ambao utakusaidia huko mbeleni. Mfano, una ndoto za kuwa msanii wa kuigiza na hapo ulipo unapambana uwe na studio yako kwanza, uwe unazalisha filamu wewe mwenyewe. Cha kufanya, jifunze kuongoza waigizaji, kuedit video na vitu vya aina hiyo, ili kukufanya kuwa mtu mwelewa zaidi pale utakapofikia kuanza rasmi shughuli hiyo. Namba 8, penda kusamehe. Ufanye ubongo wako kama vile mwili wa nungunungu. Kila jambo baya litakapotaka kuingia kwenye ubongo wako, basi simamisha miiba yako ili kujikinga. Nikimaanisha hivi, huwezi kuyabeba ya walimwengu, ni mengi mno. Kwa hiyo, wakikukosea, usisubiri waje wakuombe msamaha. Wewe samehe, kisha endelea na mambo yako. Usimpe mtu nafasi ya kuzunguka kichwani mwako kumfikiria yeye. Muda huo tumia kujifikiria wewe na maisha yako, namna gani unaweza kufanikiwa zaidi, na sio namna gani unaweza kuwachukia wanaokuchukia na kuwalipiza. Hapana, achana nao na songa mbele kukimbiza ndoto zako. Usipende vita, sababu vita huwa inaathiri pande zote mbili, kwa aliyeshindwa na hata kwa aliyeshinda. Hayo ndiyo mambo 8. Ukiyafanya hayo, wewe kufanikiwa ni lazima. Simama na Mungu, tafuta msaada wa kisaikolojia pale unapopitia changamoto kubwa sana, na endelea kupambana bila kukata tamaa. Huu mwaka ni wako, hii nafasi ni yako, huu ujumbe ni wako, huu ni muda wako. Amka, imefika siku yako.
Asante kwa kutizama video hii. Tukutane tena kwa muda mwingine kama leo. Bye bye.